Amatuko atato nyagitari ntari gokwana. Oboene bwa Nyasaye oyo. Nyasaye ombegete nkaba moyo. Nyasaye. Ee tinkomanya aro ng'a nere tinkomanya. Mbuya mono abanto baminto. Asante.
Bono tata, tebia abanto aba ng'a aye nomonto omosabi, naende ogotebi nochongete. Bono mari ribaga bono omotangasaji abeke amang'ana ayio.
Mbabakera mbuya mono abanto baminto, aki inche narwarete. Omwana narware emiaka eme ngachandeka, ngatara iga rende nkanywa omonto ang'e eriogo. Akang'e eriogo beka emochie ogo, oria ogokirosi bobe, anaenda. Bono gakwerwa egento, ogotuguta, bono inche nkaroka buna enguba yane, amaene inche namare monto oyo ngonchanda. Bono amaene ao nabo anko yane aetete, agasoa compound, inche namaete. Chwa. Akagenda nse. Bono rende kagenda ase gwancha kwane.
Karikonda.
Kagenda ase gwancha kwane, tinkori gaki nkwani mbware sauti.
Kwana aye. Kwana aye. Akwane.
Bono, amaene kinaumire ense abwo, inche bono chire maeri ya mori, chwa achiete ng'ora akarara. Bono gaki, Susana kari gokonya ango yao ogure nsa. Tata konya tata moyo konya tarakwa. Ata agacha, tokamobogoria. Amang'ana namokunete iga akaba amache, nkora omonto embura yatwereire. Kinamosuku chikwa agonteba abesaini akora, kamera ikwaye. Nabo gakwaye, nkainyora, eriogo riamobwata. Amaene tokamoboria akaenda etago, 3 days taigokwana, taikoria. Bono akaba buya, nkamanya eriogo neri, neribe. Bono na eria mbarande barandetie aa, enao nimbwate amagoso. Nabo okoigwa egento kegokonye, onye ekiumisire abanto. Bono oria bwensi riogo riakwarosia ori bwone, tiga ng'abere. Bono naeta barandi aba, mbasambete.
Amina sana.
Bono ngote yango yane, tiga toigwane, ango, tiga toigwane.
Omaete narenge goteba ng'aki gwatorekire bono.
Moe, Moe.
Natorekire. Omwana oyo amatuko amange inche ntari gotacha bwoye naende tari gokwana niga.
Wabuyele.
Oboere bwa Nyasaye eyagokwana oborimo nonya Nyasaye aigwete. Ng'a ninchiete bwoye, narenge gochia bwoye iga. Tinchieti bwoye. Ee, yaani agokwana oborimo ase ntachieti bwoye tinchieti iga gotacha. Tinchieti bwoye.
Tiga ebina, tiga ebina, kora egento eki.
Eya, ere nchiete ngoeta nchera iga, narenge gochia bwoye. Ngoeta nchera iga, enchera abegete eriogo yane ngotirimboka.
Ee, nchera gose no twaruseti. Nchera twaruseti no agwo. Nchera twaruseti. Mbuya mono. Omorisi John no twarenge naye omorisi bw'ekanisa eye. Make a statement concerning eng'ana eye so that you clear this notion ng'a ching'iti na kiang'o banto bamanye ng'a bono aba mogaka oyo na momura oye na abanto bare buya naende nabatebie eng'ana eyio yarigereria buna twachiete buya amang'ana onsi akaera. Chidakika ibere omorisi John toende process ende.
Abanto baminto mbuya more? Ayande naro totakeire konya nonya na isiko. Akwana ase aba kwatagende ki? Abamura. Abamura ninwe motagete. Tegerera. Abamura ninwe mokoigwa emessage eye. Abare isiko naende tiakobairera. Toigwanaine? Inche rinaki emeremo emenene Yeso ekorerete ase efamiri eye, mwanyabanto tare gokora. Amina. Baria b'ekenyoro eke momanyete omochando oyo, gose bono gaki, nigo ore omotambe, lakini Yeso bwanchire ocha koera chingaki chi'ekuruseti eye. Bono inwe kabe abasani. Amang'ana aya ogoteba ng'a otebire oborimo gose otarateba borimo, ebirusio. Bono inwe nigo more ime yang'o?
Ya Yesu.
Gose bono tari bo? Aria ntwaigeto naye okobwata ring'ana gwakwana obomaene ritarenge oo.
Naende nkwarenge oo, gaki tori obogokumi, naende obogokumi Nyasaye tongerete. Bono karaigwa, obomaene pi ng'iti inche arenge aria, tiyarenge ng'ai kwarusia, gwateba neng'iti tware gosamba. Onye naye tosaregeti, takere gosabirwa gose bono, oyio tatakere gosabirwa. Yagokwana oborimo ase ebinto otakorete gento ki eke. Buna kare bwakwanire, na amariogo abwate, naende obomaene naro twaruseti ase ecompound yaye. Aande tokaiya emete erenge, togasamba na omorero aria amache. Eyio na emeremo Yeso ekoreire gose tari emeremo Yeso ekoreire? Ntware gosabera efamiri eye egenderere koba na obwamate obuya. Omanyete ekero obwamate botaiyo obuya, nigo bokoaregani Saitani na oborogi bwakora gento ki? Obwamate obuya nigo bokogera ebinto buna ebi mbinyara koba. Bono obwamate obo bokogenderera, amang'ana anga buna ayio tagokora gento ki eke? Takoba naende. Ekiagera iga are korwa agende gochia ase aba, oyo na omwana oye. Korwa ase omwana ng'ai bono mokende biare kogenda? Abana babo bono biare kogendera chinderi echi. Ntware gwancha bibutokera?
Amen.
Ee, buna bibutokera, bono ororeri oruya rokora gento ki eke? Naki eki nare goteba Mr. Omanyete, naende arabatebi. Buna ateba obomaene, inche natebetigwe ng'a morandi nakare okorandi. Okorandi ng'a ee. Ninyanchete abarandi bakorandi momaete? Abarandi bakorandi buya inche nkoigwa ng'a nabareta iga bakora ki? Ekero naigwa eripoti eyio, nkaansa komorigia. Ekero akwana na esimi, nkaigwa oyo nomorandi ere. Maete nabo omonto agokwana na esimi ng'a oyo goika akore ki? Omaene naroche gose tari noborimo. Nkorandia are? Bono nabo okoigwa riogi ria omorandi. Omonto buna agokwana nokwe ng'a oyo, he has a message. Korwa abwe, twakora communication goika bakorire gento ki eke? Bachire aa. Naende nabo totachete nonya gokwana amang'ana amange, ni kushukuru kwa wote ambao mmeshiriki. Number one, attendance. You have really attended, yaani mumejaribu kuja, gose bono oborimo. Namba ya kabere, mwatobwatesirie ase obokoreri obo ase ebinyoro bi'abaminto. Amang'ana ayio namaya gose namaya? Enamba y'omoerio, nonya ninche nabugete ng'a bono nkiende egekorageria gose mbando ki abakorageria egesaku eke. Omanyete nakumeti nonya ninche. Gochi nonye nkonya koragera aye. Nacha nanyorete ng'a bantebeti ng'a riria ekrusedi etaracha narea, lakini mochi nanorire.
Mbuya mono. Tagete mbori ribori rikobwatia. Onye onde kara omanyete ng'a enkoro yaye nekwarusigete ase abagaka abare motwe babere, gocha gokwanani, erinde omorisia morwani akore ogosaba, nkore ekori babwaterane na oyonde ake okore ogosaba tokore ki? Ekore gochaka rituko ria mambia, baria bensi bagocha kobatiswa, mobwenerete goika saa 8, tobaerese naki mogochi konyora ebatiso, ase ebatiso na esabato ere omorisia, tobaerese naki mogochi konyora ebatiso. Abanto nabange sana berigete aria barabase koba abanto gose na hamsini na gento. Igo, onye komwate nobegete erieta riaye, ribori.
Onde naro obwate ekinyongo na Caleb gose omogaka Thomas Mutua? Oigwete bobe iga naki amang'ana aya aba?
Okwana ekeene.
Sabera efamiri eye, erinde Caleb atigare aa nere ogochia konyora ebatiso, torangerie abaibwe ekori ende, togende tokore korwa.
Twegene na tosabe. Tata Nyasae, gwatongete igoro na ense na bionsi ebire ororo, mbuya mono ase rituko ria rero. Twabeire iga iga ewiki ene ya kabere, mambia ne rituko ri'okwerigania Esabato, Esabato tokore ekrusedi. Mbuya mono ase amang'ana amanene gwekorera ase ekenyoro eke iga ki'endege, Tata Nyasae. Bosio bwaito iga iga efamiri eye iga konya nigo baetaine mpaka egaika ekegwango, Tata Nyasae, chinabi chigokora emeremo, Tata Nyasae. Mbuya mono onde takwete mpaka rituko ria rero twababwatanire iga iga riarenge rituko ria igoro na rero. Nyasae sesenia efamiri eye iga, na bono korwa bono gochia bosio iga iga, Tata Nyasae. Omorembe obe ase enka eria, na ekero naintwe toragende, na ekero igoro erarore omorembe ogendererete koba ororo, tiga erieta riao rimokererigwe igoro kare na kare, Tata Nyasae. Onde tairana naende achie korengereria amang'ana ye chinabi, iga iga igo tore ase ekanisa, Tata Nyasae, na bosio bwa omosangererekano ore iga iga, na bosio bwao, Tata Nyasae.
Tiga bamanye ng'a naye okobarenda, naende genderera kobarenda na kobagitera. Na baamate baria bakobarora bobe Tata Nyasae, ase erieta ria Yeso gochaka bono babarore buya. Tiga erieta riao rimokererigwe igoro kare na kare, omorembe obe ase efamiri eye ne chifamiri chinde, oo twasabire na kwegena goetera ase erieta ria Kristo Omobori. Amen.
Bas, bono omogaka Thomas gokoirana. Bono egento kiagera amang'ana aya nanyarenta.
Retanga abanto aba pamoja, erinde tokwane naende toigwane omorembe oborire. Enka egotaru na enka engiya. Igo ngochia gotara enka ya bande, gose obande. Ekero nkobarigereria, emogompima bobe, na mokondora buya, ekero nasokire gochia abwo, lakini mwandora bobe, ayare mogokwana namabe. Rituko erimo omokungu one mbwate, oyori twanyorire omwana, gose abana, agatama, naenda Saudia, abanto ebamotebia ng'a mochie oyio toiyo, oyio nomochie omobe, tari boremo botaiyo, oboremo mboro. Lakini bono nachire komoebereria, omokungu oyio agateba abwo tingocha. Ukitapika matapiko huwezi kula, nabo ang'iraneretie igo abande mbamomaete. Lakini bono natemire naende kogenda, nkagenda Bogetutu, naende nkareta omokungu korwa. Ngoika igaa, abanto bagateba, yaani nkere ngoika nchera, kera omonto agonkwania kemasikani ng'a omaene kwaretire omokungu omuya. Kumbe timanyeti emogoseka, mwateba omokungu oyo ochire omuya, ngosuka gochia abwo iga, mwamotebia genda, tinkomanya inche. Mokungu oyio akambora igo. Ngatema bono goeta emechie. Amatoso omoiseke ochire moino aria bwogo. Noranche ong'e omoiseke oyo, twacha twakwana naye iga, nareta gose ne twakwana ke twakwana ng'a omoiseke ngokoa nde aye, okwana nere. Riria nasokire iga amatobe korwa maega, oyio tari mochie. Bono, egento natebera igo, inche egento eki narakerorire chintunda chintambe. Nachete nkareta naende omogeni onde bono, timaeti na nekegori kiane tinkomanya inche. Abande bagontebia tari ekegori, lakini ase inche ninyigwete nekegori. Oyio ogonsiberia eyanga nande iga, mambia ngobatisu, mambia ende ntoche tobatisu nere. Bono, na mimi nikasema ya kwamba sahau yaliyopita, tugange yajayo. Na inche ngatebia omoiseke oria na ekero antebia na maziwa, yaani ukitapika matapiko huwezi kula tena, na inche nkamotebia na enyewe huwezi kula. Na mimi nikitapika siwezi kula wewe. Bono narigire naende omoiseke onde.
Fresh.
Bono, egento nare ngotebera egento kiandoma, omochie oyo oito oyo, naende omomura nkari omonene, obomaene konye nonye nokere ngotara gochia bwone maate, nkoba nobwoba. Ekiagera narageire mbwone ngochia, naba nobwoba. Omonto atanyora ng'ake ebichuma maate. Lakini bono ekero pastor achete agasaba, twensi togatoreka, bono bwoba mboi nabo ngotara kindemete. Naende bono, inche naende iga nyigwete na enkoro yane, nonya ne chikati nchire konya ngwaka. Bono ngaitugutana ase obweng'e bono tiga mbatebie ngaitugutana, ngateba omochie o Sauli obeire omobe, mokungu tinkari konyora, tiga ng'ende nsoe ime ye chikati. Ngoita chikati mpaka chilifu 20 chiera. Nabo ngotereka epikipiki yane igaa, chipikipiki nabwate isano. Natereka epikipiki nsingete. Egwaku 20,000, naminyoka nyomba kinde bosa. Nabogoria egasi, abwo kinde Nairobi. Nagenda nachi goaka. Nganyete omokungu aruge ogokora pi. Naimokia akagasi karia nakora. Naende mambia, igo ginkori, naende mambia riria nagenda nareta egasi nenchire chiama chie chinsa. Kogenda namotebia bwata siringi 300 echi ng'e egasi nduge. Nabairera baruga chinsa ki chiakorire naende naira. Bono ase obweng'e. Ebi nebinto nakorire, onye mwanya gokora inche nakorire. Naende bono eki nkeri kegeni ase abande mbare bare maate ogwakana barabwo chikadi.
Naakire chikadi echio mpaka natebete tiga nchirete nchisambe gaki mwang'atire. Naende gocha bwone gocha na inche na nkaonia 70,000 emesi. Mo yaani ngakondisa omogondo. Yaani nkanyora abamura gocha bwone gaki inchi twake togoaka togoaka mpaka toika saa 6 chia botuko. Kera omonto ogenda ne chilifu 5 baetoki naende mambia nanyora mang'u okondera naki gaki kwariete chibesa chionsi nomanye. Iga ase obweng'e, inche gochaka rero abamura baria togoaka nabarabwo chikadi gaki mong'abere.
Amen.
Asante sana. Mbuya mono kegima.
Tunataka kuanza program ile ilitulete hapa. Hivyo naomba tuweze kutulia, tuweze kujikabidhi mbele za Mungu na Mungu wetu aweze kutuongoza katika hii ibada ambayo tunaenda kufanya, ibada ya kuchoma uchawi. Unajua kuna uchawi wa aina mingi, na sasa leo tunaenda kuchoma aina ya uchawi ambaye mtu anakuwa naye, ile ya kumlinda, kulinda boma. Ndio tunaenda kufanya hiyo ibada sasa hivi. Nataka kumkaribisha ndugu Wabuliera aweze kufanya maombi, na akishafanya maombi sasa tutalete mtumishi wa Mungu asome neno, na akishasoma neno tutaanza hiyo ibada ya kutoa hiyo, kuchimba hiyo vitu na kutoa, na tusilete hapa tuweze kuzichoma. Hivyo mtumishi wa Mungu Gilbert Olina hapo hapo, naomba uweze kuomba ili mtumishi wa Mungu aweze kutuletea neno.
Baba wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa sababu tuko katika boma hii ya watumishi wako. Tumekuja kwa ajili, Baba wetu, kwa kujitakasa sisi wenyewe. Tunajua kwamba boma wewe ndio unayelinda, tunaolinda sisi na nguvu zetu haiwezekani. Ndio sababu Baba tunakualika sasa, tunapoanza programu hii uweze kuwa pamoja nasi mpaka tutakapomaliza, na jina lako litukuzwe. Hawa ni watoto wako ambapo ulikufa kwa ajili yao, na vile unavyosema katika maandiko, Yesu, tutii neno lako ili tuweze kuishi. Twaomba tukiamini kupitia kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Amen. Asante sana Elder Charles na familia hii kwenye tuko kwa sababu ya kumkubali Kristo kama mkombozi wa maisha yetu na mlinzi wetu na kiongozi wa kila mmoja. Sasa nataka tusome andiko linalohusiana na kile kitendo tunayoenda kufanya siku ya leo, tuone vile Mungu anakisema. Kumbukumbu la Torati 18 tukianza mstari wa 10. Kumbukumbu la Torati 18 tukisoma mstari wa 10. Maandiko inasemaje? Mstari wa 10 tukianza inasemaje?
18 mstari wa 10 nasema, Asionekane kwako mtu amupitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto.
Inasemaje? Kwa hivyo Mungu anasema asionekane mtu kwako ama mahali popote ampitishaye mwanawe kati ya moto.
Wala asionekane mtu atazamaye bao.
Ama apatikane mtu atazamaye bao. Unajua kuna watu wengine anaangalia kwa kioo, anakuambia ya kwamba fulani ndiye anakuroga ama iko jinsi hii. Asipatikane mtu wa namna hiyo.
Wala mtu atazamaye nyakati mbaya.
Ama mtu atazamaye nyakati mbaya.
Wala mwenye kupashiri.
Wala mwenye kupasiri. Kuna watu wanaopashiri ya kwamba ndugu Morwani atakufa kesho, ama ndugu Gilbert ata, hiyo sasa watu wa kupashiri jinsi hiyo usikaribiane na wao.
Wala mshihiri.
Wala mshihiri.
Wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo.
Ama mtu alogaye kwa kupiga mafundo. Kwa hivyo watu ambao ni wachawi wanaoroga, Mungu anajua kwamba wako, lakini Mungu anatuambia ya kwamba tusijihusishe wala tusiwakaribie.
Wala mtu apandishaye pepo.
Ama mtu apandishaye pepo. Kuna watu wako na pepo anaipandisha na anainua, hakika mpaka unaona kwamba hii pepo inafanya kazi.
Wala mchawi.
Wala mchawi.
Wala mtu aombaye wafu.
Wala mtu aombaye wafu. Kuna watu wanaomba kwamba mapapu waliokufa.
Ukiomba ya kwamba wakusaidie, ama wenye wako na mapepo na majini, hayo hata Mungu anakataa, eh?
Kwa maana mtu atendayo hayo ni chukizo kwa Bwana.
Kwa hivyo tukitenda maneno hayo inakuwa ni chukizo kwa Bwana, na kitu chochote ambayo ni chukizo, hivyo kumaanisha hata ukimwomba Mungu hawezi akasikia dua zako wala sala zako, unafunga milango ya mibaraka, eh?
Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako.
Kwa hivyo watu kama hao Mungu anawafukuza kutoka mbele zake na hata mbele za watakatifu. Umesoma fungu la 14?
Bado.
Eh.
Haya. Uwe mkamilifu kwa Bwana.
Kwa hivyo Mungu anatuambia tuwe wakamilifu kwa Bwana, tujiondoe katika hizo vitu, tuingie katika ukamilifu kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu wako.
Na hakika tunapojiachilia, kama sasa tunaenda kutoa hizi vitu na kuchoma, mkono wa Bwana utaonekana katika hii familia, utaonekana kwetu, kwa kijiji na hata katika kanisa.
Maana mataifa haya utakao wamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao. Bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa nini? Hakukupa
Gani hiyo? Hakukupa ruhusa Kwa hivyo Mungu hajatupatia ruhusa ya kwenda kwa waganga, kutazama mbao na mambo ya kubashiri.
ruhusa kutenda hayo.
Hayo mambo Mungu ametukataza. Kwa hivyo tukiwa na vitu kama hizo, mwenyewe ni shetani, na ndio sababu tumekuja leo kupitia kwa uwezo wa Yesu Kristo na nguvu zile ametia ndani yetu kama watumishi wake, tuharibu hizo vitu na hii familia isimame, na hata magonjwa yenye ilikuwa itakuwa, shida yenye ilikuwa itakuwa, sababu Yesu atatamalaki.
Amen.
Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Pastor Evans, fanya ombi.
Amina. Wana wa Mungu nawasalimu hamjambo.
Hatujambo.
Ongea kwa sauti.
Ni furaha kubwa siku ya leo. Kitabu ambacho kimetamalaki katika Biblia kinajulikana kama kitabu cha umoja ni kitabu cha Waefeso. Na katika kitabu cha Waefeso, katika eneo la Waefeso, ndio wachawi walikuwa wanajulikana sana. Ukisoma kitabu cha Waefeso, ndio sababu kanisa la Waefeso inakuja kujulikana, inasimama miongoni mwa wachawi. Paulo akienda pale, ukisoma kitabu cha Matendo 19 aya yake 18 hadi 19, Paulo aliwahubiria kiasi kwamba wakaamini. Na uchawi unajua sio kitu kingine, wengine walikuwa na miungu hii, vitu kama hii mnachonga. Lakini ukishaamini hicho kitu kitafanya kitu. Ukishaamini, uchawi sio kitu kingine, ni kama vile sisi tunajua mbao inatengenezwa sanduku, lakini ikitengenezwa sanduku ile la kushika mtu inaitwa namna gani?
Jeneza.
Mbona haiwezi kuitwa sanduku? Kwa sababu yani kazi yake imebadilika sasa, haitakuwa sanduku ya kawaida, imekuwa vitu vingi. Hiyo ndivyo sasa mawazo ya mwanadamu ndio yanabadilisha mtu, na haya mambo yamekuja kwa ajili ya kupotosa watu wake. Kwa hivyo anasema, hiyo kitabu inasema, and the many that believe came and confessed. Yaani wale wengi walioamini walikuja wakatoa Ushuhuda.
ushuhuda.
And showed their deeds, na wakaonyesha matendo yao. Many of them also which used curios, wale walitumia vinyago wakagucha, and brought their books, wengine walikuwa na nini? Na vitabu. They brought their books and they burned them before men. Wakakuja wakachoma mbele ya nini?
Ya wanadamu.
Hiyo ni Paulo Bwana alikuwa, mambo haya sio sasa yameanza. Mimi ninaenda kuomba kwamba siku ya leo hii maombi tunaomba katika nyumba hii na katika boma hili la kuwaunganisha nyinyi wawili, atakayeenda kinyume ni shauri yake. Atakayeenda kinyume ni shauri yake. Kwa hivyo sasa mniruhusu nipige magoti hapa ili niweze kuomba kwa sababu ya kazi hii ambayo tunayoenda kutenda.
Amina sana.
Tuombe. Na niko na Biblia ninaleta, ninainua, tuweze kuinua. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, asante kwa nafasi ya pekee tumekuja katika boma hii, maana watoto wako hakika wamekubali kushuhudia kwamba walikuwa katika giza na sasa wameamua kuja katika nuru. Asante Yesu kwa sababu ulimuweka hata Saulo akawa ni mtu mtukutu, lakini ulipombadilisha akawa ni mhubiri ajabu.
Siku ya leo umetangaza hawa wawili watakapokutana Yesu na kusalimiana na kusameheana, neno lako liweze kutimilika katika boma hili lote. Sasa tunaenda kufanya kazi hii ya kutoa vinyago na kuvichoma. Naomba utakase mikono yetu, takasa miguu yetu, takasa vinywa zetu, takasa hata mawazo yetu Yesu. Kila mahali tutakapokanyaga Yesu, upatakase. Hebu mapenzi yako yatendeke. Magonjwa yote ambayo yanatamkika katika boma hii yaishe siku ya leo.
Amina.
Asante Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu wa kutenda, na hakika tumekuinua siku ya leo katika boma hii. Tunapoanza hii kazi, tangulia mbele, tutoke nyuma, maana ni kwa Yesu Kristo nimeomba kwa kuamini.
Amen. Amen. Sasa tunaelekezwa.
Sasa, nani anatuelekeza? Sasa kuja utuongoze.
Wale wengine wanabaki ni nyimbo.
Chembe inahitajika.
Chembe ndio hii.
Tuletee chembe.
Chembe ndio hii. Wale wanabaki ni nyimbo hadi tutakapokuja. Tuokoe masaa, tuokoe masaa.
Twende, twende.
Tunataka kusema ya kwamba vile mmeona tumepanda safari hii ni kuja mpaka mahali hapa, sehemu hii kwenye tumesimama ndipo hizo vitu zimechimbiwa na zinaenda kuchimbuliwa ili kwamba ziingie motoni.
Haleluya.
Sasa kabla zichimbuliwe, ningetaka kumwalika mtumishi wa Mungu George ufanye ombi kwa sababu ya kitendo hiki.
Tuamini, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu, wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna jambo lolote ambalo linakushinda. Hivi sasa tumesimama hapa kama watumishi wako, na tunapoenda kutenda kitendo hiki cha kung'oa vinyago hivi vyote ambavyo havina nguvu, tunaomba kwamba jina lako liweze kuinuliwa na hii kazi iweze kutangaza habari yako iweze kuenea kila mahali, ya kwamba wewe ndiye muweza na uweze kukinga boma hili, nasi utukinge tunapofanya kazi hii. Ni kwa ajili ya jina lako tumeomba na kuamini.
Amen.
Hizi vinyago tunaenda kutoa hapa kwa lugha nyingine inaitwa enavi. Ni enavi ni ile mtu anakuwa naye ili aweze kujichunga naye, ili aweze kurogwa na yeye, hakuna kitu kile kinamfanyikia. Asante. Pole pole. Pole pole.
Mimi wajima.
Hivyo sasa kwa zile vitu ambazo tunaenda kuchoma, kitu ndicho hicho kilikuwa kimechimbiwa mahali hapa, na hakika kinasemekana ya kwamba mwenye ako na nia mbaya na familia hii akifika mahali hapa anaanguka chini na anasirai, na ni kitu imethibitika. Kwa hivyo ni nguvu za uchawi. Sasa tunaenda kuzifanya nini? Kuziharibu katika moto. Tunaelekea tena kwingine kwenye zingine zimechimbiwa.
Amen. Asante.
Patia mtumishi wa Mungu abebe. Beba hiyo.
Usiogope.
Sisi tumetembea Ukambani. Sasa hiyo ukishatoa ni yetu, sio yako.
Tutatembea haraka kidogo, tutembea haraka kidogo, tutembea haraka kidogo.
Ntang'aina gochia buna oyomanyete.
Mbegeta nasoeti nagwacha enyomba ngatiga mbeke nabo onde aende kenda ng'a nabegete aa yakwanete omorwoti agacha konya.
Tokeoroki, tokeoroki.
Hii pia ni chupa ile inabeba dawa ya penicillin. Iko na kitu ndani kinaonekana si kama nini, ni kama mbegu ama mizizi fulani. Hii ndiyo tumeambiwa ya kwamba hata mwenye alikuwa anajenga hii nyumba iko hapa. Alipokaribia na hizi vitu, alianza kutokwa na damu kutoka kwa miguu, damu ikimwagika bila kidonda, na hakika akawa ni kama mtu anasirai. Ndio sababu hii nyumba unaona imesimama, haijaisha. Lakini tunaamini ya kwamba Nyumba itaisha.
Kwa jina la Yesu sasa nyumba itaisha.
Amen.
Tukienda kuharibu hizi vitu.
Sema haleluya.
Amen.
Kwa jina la Yesu nyumba ishe na watu waishi.
Amen. Nabwatete kare. Njoo ime.
Bado tuko katika hali ya kutafuta na kuchimbua. Kwa hivyo kingine ni kama kale kenye tulitoa katika lango la juu, tena hapa ni lango la chini. Hiyo sasa ni ya tatu, tunaendelea kuchimbua. Kuna ingine tena? Sawa, tunaendelea kwingine tena safarini, kuna zingine.
Amasase amaya mono ayare omoyone. Yeso kabe amo nainche, amasase y'enkoro. Intuguto moichano naye ange ngotu.
Hii sasa ndiyo nyingine ambayo imechimbuliwa kutoka malango ya chini na ilikuwa ndani ya jiwe. Sasa tumetoa ngapi? Mlango wa juu moja, mlango ya katikati hiyo, na ya kwa mpaka ni hii, na hii sasa na mpaka wa chini ndio hizi. Zote ziko nne.
Kende nkero.
Kuna kingine?
Ebiago bono.
Tuko safarini bado.
Bono okorusia,
Ekere giakaukia giokorwa.
Eke.
Mulika igoro buna.
Hiyo ni ile ya kuchimbiwa chini, hiyo mizizi pia tumeichimbua. Hiyo sasa ni ya tano. Chukua kama nyingine.
Agatiga nanywa
Hiyo sasa ni ile unaona iko kama rungu, pia imechimbuliwa. Kuna ingine?
Hapana.
Nasemekana ya kwamba zimeisha zote. Nafikiria tumetoa mizizi yote. Kuna mizizi imebaki kweli? Kila kitu imetoka.
Matairusia.
Na ingine upande huu. Hii pia sasa nyingine. Naona ni mimea ya kawaida, lakini sasa ni ile imetamkiwa mambo. Hii ndio ya mwisho. Sawa, sasa tumemaliza kutoa hiyo mizizi yote ambayo inaitwa chi, mlisemaje? Inaitwaje chairman?
Kazi yake inakuanga nini?
Amesema si ya kutibu si nini? Eh? Hiyo inatibu si magonjwa amesema.
Okay.
Mlisema inaitwa mlisema inaitwa hizi vitu?
Metietie.
Inaitwa metietie na wapi mlisema? Inaitwa na wapi?
Isiko.
Ah. Tunaomba mtuletee zile nini, zile matawi yenye naweza kuchomeka kwa haraka. Ili sasa tuharibu hizi vitu hapa. Bareta masaru yali kurwaria. Mwaka Thomas bono togocha twensi. Sisi zote tunakuja hapa.
Tara mpaka chibox mokonyora bisara biri.
Abalisi bali wote na barandi hapo. Pastor. Pastor. Asante sana. Asante sana waimbaji. Asante sana waimbaji. Kidogo. Sasa tumeingia katika huduma hii ya kwenda kuharibu huu uchawi. Sio wanaita sio roho ya Kikisii, wengine wanaita navi, wengine wanaita sio musira, Vitu kama hizo.
Inaitwa navi.
Na hizi zote hizo vitu ndizo hizo ambazo ziko na nguvu za uchawi. Zilisemekana ya kwamba mtu akikanyaga, wengine anatoka na damu, wengine wanasirai, lakini kwa upendo wa Mungu zinaenda kuharibiwa. Kabla tuharibu, Ningemuomba Mzee John Nyamache afanye ombi ili ya kwamba tusome fungu, ndio sasa tuwakishe moto katika kuchoma hizi vitu.
Haya, hebu na tuombe.
Tunaomba.
Baba Mtakatifu, Baba wetu uishie mbinguni, tunashukuru kwa sababu ya neema na wokovu. Tunashukuru kwa sababu umefungua mtoto yako na tumeona matendo yako ya ajabu. Leo hii shetani ameaibishwa kwa sababu yeye hana wokovu. Asante kwa sababu umefungua mtoto wako. Tunashukuru kwa kitendo ambao Baba umetuonyesha, umekuwa pamoja nasi. Sasa kila ambao tutakachoenda kufanya, tutaona ya kwamba uchawi utachomwa katika jina la Yesu. Uwe pamoja nasi, neno lako litakaposomwa, jina lako liinuliwe katika Kristo Yesu tumeomba.
Amen. Nataka kusoma fungu kutoka kitabu cha Ufunuo 12 mstari wake wa 10 na ule wa 11.
12
na ule mstari wake wa 11.
11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba nguvu za uchawi, nguvu za muovu hazishindi kwa upanga wala kwa chuki, isipokuwa ni kwa damu ya mwana kondoo, watu wakijikana wenyewe hata kukana kukubali maisha yao. Kwa hivyo siku ya leo katika boma hili ambalo tumepana jina lake kwa sababu yenye inatambulika, tunaenda kuharibu hizi vitu, hata ile kazi zinafanya. Sasa nguvu za shetani zimekataliwa kutoka mahali hapa.
Amen.
Kabla niingie katika kitengo kingine, sijui kama kuna mmoja angetaka, kama sasa vile nilimaliza pale pastor, kuna fungu alileta. Ikiwa kuna mmoja kuna fungu linahusiana na haya, asome, ndio sasa tuitane hapa tufanye ombi lingine la hii familia ili ya kwamba tuanze kuchoma hizi vitu.
Fungu kutoka kitabu cha waraka wa Waibrania 12 fungu lake la 29 linasema, maana Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hivyo Mungu wetu ndiye anaenda kuchoma hizi vitu, maana yeye ni moto.
Amina.
Kitabu cha Mika 5:12.
Mika 5:12.
Mika 5:12, niko na lugha ya Kiingereza hapa, ukiwa na lugha yako usome. Nasema, "And I will cut off witchcraft out of thine hand, and thou shalt have no more soothsayers." Yaani nitakata kabisa uchawi katika mikono yao, na hamtaona wachawi tena katika mikono hiyo. Na kitabu kingine ambacho kinasema ya kwamba atachoma mambo hayo, anasema hivi, "Thou shalt not suffer witchcraft to live." Usiache uchawi tena uendelee kufanya nini?
Kuishi.
Kuishi. Kwa hivyo uchawi kama umeokoka uache kabisa.
Kabisa.
Uache kabisa kabisa, usionekane katika mawazo yao, katika boma yao. Ikiwa utaendelea tena, utakatwa na Mwenyezi Mungu, atakuondoa. Ndio nilisema siku ya leo tutafanya tambiko la Biblia. Biblia leo inaendelea, leo ndio itaenda kutawala katika boma hii. Yule ambaye ataenda kinyume, Biblia ndio itamhukumu peke yake.
Sasa ningetaka tuende katika
Na fungu.
Si utamuke, tamuka hilo fungu lisome. Ukiwa na kona.
Zaburi 127 aya ya kwanza. 127 aya ya kwanza inasema, Bwana asipoilinda nyumba, wailindao wafanya kazi bure. Na Bwana asipoujenga mji, wajengao wafanya kazi bure. Ni kutupatia himizo kwamba japo tunahitaji kwamba usalama uwe katika boma zetu na familia zetu, nguvu kama hizi za giza zinazoonekana wazi hazina usalama, hazina promise ama tumaini katika maisha yetu ya umilele. Anayelinda boma, anayelinda familia, anayetupatia afya ni Mungu na ni Mungu peke yake.
Amen.
Amen.
Sasa ningetaka kuomba Mzee Thomas ukaribie hapa. Olina njoo. Mulwani njoo. Sasa hizi vitu ni vitu zimetumika Kwa kuua watu, kuleta magonjwa na mambo mengine. Sasa leo ningetaka Mzee Thomas uchukue mkono. Wapi ndugu yako? Njoo hapa ndugu. Kama kweli.
Oyu nomwana.
Eh, nero huyo. Sawa. Sawa, tena na. Huyu mzee ningetaka uchukue mikono ya hao wanawake wawili. Watamkie maneno ya tumaini ili ya kwamba kabla tuchome hizi vitu.
Yaani uwabariki siku ya leo.
Uwabariki Siku ya leo.
Kama kuna maneno ya kinyume, laana zote, utamke mibaraka, laana hizo zote ziishe.
Ziishe. Tukichoma hizi zichomeke kwa pamoja ili ya kwamba kila mmoja abarikiwe.
Watoto Wanawiri. Hawa watoto wanaweza kunawiri, waendelee katika maisha.
Na utasonga karibu. Utaenda huko.
Mtanyosha mikono yenu. Kwani kusema mjando toi. Bakwane mabakwane weka maboko yenu.
Abana bane mbuya mono ase ogwancha karibu koreta enabi ntobwati omochie oyo oito. Buna tata omino tabwate binto ebi, lakini bwerure ase erieta ria Yeso kwaorokirie ebinto ebi naende bisambu igo na inche nanchire gokoa okoboko.
Mbuya mono sana.
Omwana one onye gwanchire gotiga aywo onsi pi osoboke naende ogende ekanisa igo.
Mbuya mono sana. Thank you.
Poni one otige amang'ana amange genda ekanisa otige ko mosea na karibu mang'ana ande naende bono bono genderera na amang'ana ya ekanisa oka. Igo omwana one osoboke.
Mbuya mono.
Chabeti one mang'ana ya omosunte twakorire rero bono osoboka amang'ana amange nyatige igo mbuya mono.
Bwata nokoboko, bwata amaboko ayio onsi beka ase okoboko omogaka, beka okoboko aa. Orina na ng'o nateba naende na morwani. Inwe mogokora ogosaba aa, ekero toimogetie amaboko aito igoro abarisia onsi intwe aa. Ekero obekerete okoboko kwaino aa, inwe mogokora ogosaba buna omoika orakore ogosaba, igoro yao. Bas, igoro ribaga ake.
Igoro ribaga.
Naende morae ebinto ebi totarabisaba mokore ekwerene. Bas, Orina.
Mubekeire amaboko, beka amaboko aa.
Orina.
If you are ordained.
Orina chaka.
If you are ordained.
Tusabe.
Hebu na tuombe. Mtakatifu Baba Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunakurudishia shukurani kubwa kwa miujiza ambayo umefanya siku ya leo. Shetani ameaibishwa, jina lako liweze kuinuliwa.
Mm.
Kuna uchawi tunachoma hapa ambayo imesumbua watoto wako na imesumbua hii familia. Naomba ya kwamba we Yesu ndio umejifunua, na naomba ya kwamba uweze kubariki hii familia kuanzia sasa mpaka utakaporudisha ufalme wako.
Amen.
Shetani asipate nafasi tena katika hii familia, bali uweze kutawala Mungu wetu, upendo uweze kuweko, uhusiano mwema uweze kuweko, waweze kuwa pamoja, ndipo mbingu iweze kufurahia. Na sasa tunapoingia katika ibada ya kuchoma hizi vitu, Yesu utuongoze na uweze kuwa katikati yetu hadi tutakapomaliza. Ni katika jina la Yesu tuomba tukiamini.
Amina.
Pamoja na hayo, Baba wetu, unasema kwamba unasamehe watu wako kutoka kizazi cha kwanza hadi cha nne. Kwa hivyo Baba wetu, Baba ameshika mikono ya watoto hawa na watoto wake wameshika mikono. Ninaomba Yesu, hiyo laana zote vile amesema siweze kuwaondokea watoto wake.
Amina.
Wabariki Baba wetu wanapoingia na wanapotoka, tangu sasa na hata milele. Mapepo yote pamoja na shetani mwenyewe Baba, naomba uyashike hayo, uondoe mapepo hayo katika boma hili, uyafukuze kabisa vile ulifanya katika kile kijiji cha Ugerezani. Ulitoa mapepo yote yalikuwa yanasumbua watu wako na ukayaweka baharini, na nakemea mapepo haya ili yaingie kule baharini, watoto wako waweze kubarikiwa. Jina lako litukuzwe ndani ya Yesu Kristo aliye mwokozi wetu.
Amen. Amina sana.
Asante.
Tusonge kando, mkipakia hapa, mzee simama hapa. Songa nyuma sasa. Sasa hizi vitu tunaenda kusiharibu. Leta kiberiti na hizo vitu. Mzee na Caleb watawakisha moto kuchoma hizi vitu, tukiendelea kuimba na kuendelea kufanya maombi mpaka siungue. Ile mmeona? Hii ndio sio kupasua, tunafunua ndani hii kitu tumwaga chini hii. Ndio nilikuwa nataka kufanya. Unaona ziko hapa? Tunamwaga hapa kwa hizi vitu. Tunawekelea hapa.
Sawa
sawa. Hii imemwawa na hiyo ingine.
Ore ngetonyanga kebeke samo igoro. Yeah.
Lakini ndi chinkongoto chironsi.
Natayarire kegima
Ndainua magena. Ndarigena.
Kiarure, kiarure, imetoka, imetoka.
Egechube echi chiate.
Iko wapi? Masaru ni yari mabeka.
Igo. Tane yende. Atiga.
Koiranande itirie
Igo. Haleluya.
Asante. Asante. Sasa kwa imani ninaomba Mzee Thomas, hebu wekelea hizo vitu, ndivyo hivi. Weka hizo vitu mingi hapa hivi. Kwa imani Mzee Thomas, uchukue hiyo kiberiti, uwakishe moto na upande ule mwingine ndugu yetu atawakisha.
Siweke mingi, wache wake kwanza.
Wache wake kwanza ndio tuongeze. Sawa, peana kiberiti kwa ndugu. Upande mwingine wakisha. Sasa mtaendelea na nyimbo.
Kindara asamanyinga yeng'oni. Ke. Holy Stars. Koborigwa asamanyinga yeng'oni. Koborigwa nabeire omwana oyebori.
Abana barigenda toretera amasani.
Kobori bwango kase Yesu, kobua buna kwane, oborabu bwokoba kwaye, nabomenye ninche bori. Koboriwa asamanyinga y'eng'ondi ya Yesu, koboriwa nabeire omwana oye bori. Ndengereria omoboria one, morengererie botambe, ntere kiagera tingokira, bwanchani ngangotera. Koboriwa asamanyinga y'eng'ondi ya Yesu.
Kabocha mwezi, kabocha njooni. Tunafanya ombi la mwisho tukitoka hapa. Tango baba.
Aye,
Njoo. Tango. Abana bali Anyaruka balia. Anyaruka balia. Yaani baba huyo kubiko kutochukua.
Ntango ebitemo bwate.
Kitabu kinaita Mwanzo 35 kusoma mstari wa kwanza mpaka wa nne. Hizi vitu Biblia inakataa. Hii ni miungu migeni.
Ndio uleta zingine.
Na ikiwa kuna zingine kwa nyumba uleta.
Hakuna. Iko.
Sabira ngo yukwari mayaga. Sabira. Mwana otaike omomwenu pi.
Yambatebi abana aba. Abuna twacha gento nkiyo tigara magena. Hizo zote zinaungua kwa moto.
Ande batebi ng'a kekomochani kegotigara.
Mleta ingine.
Saitani.
Oyo. Elder Murwani, statement ya mwisho uamue mwenye anatufanyia ombi ukiondoka mahali hapa.
Nilikuwa nataka kushukuru hii familia kwa uamuzi ambayo wametoa Kwa sababu sio watu wengi wanakubaliana hivi na hii. Wanajua ya kwamba wakitoa hii watakufa, lakini watu wa Mungu wanapokuja na kutoa hizi, inakuwa ni Mungu anafanya kazi na hakuna nguvu kwa hizi vitu hazina nguvu kwa watu wa Mungu. Na vile tumezichoma hivi sasa, familia mtakuwa na amani. Mungu wetu aweze kuwabariki, mkae kanisani, muendelee kumshukuru Mungu maisha yenu yote, na mtu yeyote tena asijaribu kwenda kurudi kwa hii maisha tena ya utumwa. Hii ni maisha ya utumwa, shetani anawasumbua. Hivyo sasa tutaenda kufanya ombi la mwisho, na tutakapofanya ombi la mwisho tena tutaimba kidogo ndio tuweze kutoka hapa.
Kabla ya ombi, Ndugu Boniface na mkewe, ndugu Japhet wangebatizwa na mke wake, lakini hapo katika nchi za mbali, na mama Miriam.
yes.
Hakika umeamua kurudi kanisani ili kwamba tukudumishe katika mahali hiyo, kwa sababu ndugu Boniface na mke wake wataenda kubatizwa na ndugu Japhet. Si namna hiyo? Mapadi. Oh, sawa.
Alisema mtaongea kando.
Mama Miriam.
Pastor.
Utabatizwa ama yaani utarudi kanisani?
Kurudi. Kanisani tarudi.
Sawa, Mungu akusaidie na urudi. Sasa endelea na mkutano wako.
Nilikuwa naomba mtumishi wa Mungu aweze kutumalizia hii ibada kupitia kwa maombi. Karibu.
Hiyo mtafanya wewe na wewe na mzee kwa nyumba.
Kando baadaye, hiyo tutafanya baadaye.
Okay. Asante sana kwa sababu tumefika mwisho wa ibada hii ambayo tumefanya ya kuweza kuchoma uchawi huu. Biblia inasema hakuna uchawi kwa watu wa Mungu.
Amen.
Na kwa hivyo huyu Mungu ndiye tunaenda kuomba na tukitumainia ya kwamba kila mibaraka itaanza kuingia katika boma hili, maana anasema tutakaposhika sheria zake zote, baraka zote zile ameweka zitaambatana pamoja nanyi.
Amen.
Kwa hivyo baraka hizo ziweze kuambatana pamoja nanyi tunapomaliza ombi hili. Na tuombe. Baba Mungu wetu ambaye unatupenda upeo, tunalitukuza na kulishukuru jina lako kwa kitendo hiki ambacho umekitenda. Asante kwa sababu wewe ndio ulionelea siku kama ya leo tutafika katika boma hili la wenzetu ambao wamesumbuliwa sana na shetani kwa muda mrefu. Lakini ni asante kwa sababu leo hivi umeweza kuwafungua katika minyororo ile ambayo wamekuwa wakifungwa nayo. Na sasa tunatamka mibaraka yako katika boma hili. Kuanzia sasa na kuendelea, mibaraka yako iweze kuonekana katika familia hii. Wanapoenda sasa kukuabudu kwa roho na kweli, jina lako liweze kuinuliwa katika hili boma na waweze kuwa mwangaza mkubwa kwa watu ambao wanawazunguka. Jina lako litukuzwe, maana ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Asante. Mungu awabariki. Mibaraka ya Mungu ikae pamoja nanyi.
Sisi sote.
Na
Aya, njua baba.